Habari za wakati huu vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi, karibuni sana. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi mpendwa wangu bado haujachelewa. Bonyeza tu maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri ya kisasa ambayo inatoka. Tusisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Na zile tatu zetu bora bado zinaendelea. Siku ya kesho tutaweza kujionea zile tatu bora za mishono ile mitatu ambayo nilitaja rangi zake, lakini siku ya Jumatatu kutakuwa na zile top 10 kutoka siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Kwa hiyo mchakato mpendo wangu bado unaendelea. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza, please comment hapo, niambie aina gani ya mshono ambao umeupenda katika video hii, lakini pia usisahau kutoa maoni yako au ushauri. Kama una ushauri wowote unataka kutugaia, unaweza ukaandika hapo comment yako na sisi moja kwa moja tutaweza kuifanyia kazi. Unataka TZ Fashion tuongeze nini, tupunguze kitu gani, mshono gani kwako hauja kufurahisha, au mshono gani unautaka kuuona kwa uzuri zaidi? Please comment. Kwa wale ambao wanataka kutangaza na TZ Fashion, karibuni sana kutangaza nasi. Namba ni 0685114094. Unaweza ukatuma message na unakaribishwa kutangaza na TZ Fashion. Sasa vipenzi vyangu, hapa leo kuna mambo ni ya moto. Kwanza kabisa kuna mishono ya wedding. La pili nina mishono minne ya graduation na aina nyingine nne za mishono mikali ambayo imeweza kutoka siku za wiki hiyo iliyopita na imerudi tena hapa. Yaani mishono hii jamani ni very quality, ni mizuri na ndio maana ikatoka tena. Kwa hiyo iko minne minne. Stay with me here ili uweze kuona hiyo mishono ya graduation pamoja na aina nyingine za mishono ambayo iko very quality na ni mizuri na tayari nilishaziposti katika video za nyuma. Kwa wale wageni, hii mishono tayari nilishaiweka hapa na mishono hii ili trend. Mishono ya graduation niliweka maafal, lakini pia kulikuwa na aina nyingine za mishono. Kwa hiyo hapa ziko aina nne, yani katika ile mishono yote imechuja imekuwa minne minne, then ikaletwa hapa na mimi nikasema ni lazima niilete. Kwa hiyo imekuwa ni bora kuliko kutoka Jumatatu mpaka siku ya leo Ijumaa, imekuwa ni bora. Kwa hiyo nimeileta hapa na sababu ilipendwa sana, na ndio maana watu wameamua kuifanya hii mishono kuwa mishono ya mwezi. Kwa hiyo ipo ndani ya video hii. Usiondoke, baki na mimi uweze kujionea aina hizo za mishono ambayo imeweza kuingia top 10 siku ya leo, ambayo bado haijafika top 10, lakini siku ya leo imeweza kutrend, yani imerudishwa tena. Lakini mbali na hivyo pia kuna aina nyingine za mishono kama mishono ya wedding nimekuwekea ikiwa na rangi tofauti tofauti. Mavazi ni rangi na maua. Kwa hiyo tunadili na maua pamoja na rangi, rangi zake zikiwa zimetulia pamoja na white and black, nzuri na za kuvutia sana. Lakini pia kuna mishono mingine ya wedding ikiwa na rangi tatu kama hiyo kitenge cha Kenzi jamani. Ni kizuri. Yaani ni kizuri balaa, ukikiangalia unasema jamani, yaani unakiona tu hivi lakini ni kizuri sana hicho kitambaa cha Kenzi. Lakini bado tuna still na aina nyingine za mishono ambayo ina black and white. Black and white jamani imejua kutufokea pamoja na maroon. Lakini tusisahau kuna ile pinki ambayo inazidi kutufokea. Kama tunavyojua jamani, pinki ni ya warembo, pinki ni ya wadada. Kwa hiyo pinki inazidi kutufokea, pinki bado inazidi kuwaka, yani kushika kilele. Lakini zile rangi tatu tusisahau ndio rangi za mwezi. Rangi ya purple, rangi ya maroon pamoja na rangi ya zambarau ndio rangi ambazo zimeweza kutumalizia mwezi. Na pia kuna mishono mingine ya kitenge ambayo nimeweza kuiweka hapa. Ukiangalia hayo ni maua classic, magauni yenyewe so unaona jinsi yalivyo, yako very classic. Sasa hapa tunadili na ile mishono minne ambayo imeweza kutrend. Tukiangalia hapa kuna hizo hapo, hizi ni za graduation, lakini pia bado still tuna hizi Ni za graduation, tunaona suti, lakini pia tunaona magauni ya white and black yakiwa mazuri. Kwa hiyo hizi ni suti ambazo zimeweza kutrend ndani ya wiki hii ya kuweza kuingia katika graduation. Kwa hiyo mishono yote hii ambayo nimekuwekea hapa ni mishono ya graduation, na mishono hii tayari nilishaiweka jamani guys. Kwa hiyo imeombwa tena, ndio maana nikaamua kuirudisha tena hapa. Kwa hiyo ni mizuri sana. Ukiangalia hapo graduation outfit nzuri na za kuvutia. Bado tuna kabinti kamtoto kazuri mashallah, kamependeza sana na gauni lake la kitenge, maua yametubu na kutulia sana. Tukiendelea hapa mbele tunazidi kuona mishono mingine mizuri mikali ya wedding. Ni kama hivyo tunavyoona red color mwanzo hadi mwisho, accessories pamoja na huo mkanda hapo ni nzuri. Hapa tunaona plastic aside outfit jamani, ni vile watu wanene jamani. Aina hizi za nguo tayari nilishaziweka, kwa hiyo zimerudi tena. Kwa hiyo hizi ni nguo zile za watu wanene. Nilipokea comment watu wananiambia wanataka nguo za watu wanene, lakini vitambaa ni vya chiffon. Nikasema haiwezekani, lazima niwaletee aina hizi za nguo. Kwa hiyo hata hapa tunaona jamani, mishono iko very classic, ni mizuri. Hata ukiangalia iko very simple na mtu anaweza akavaa na akapendeza kutokea muda wote na time yote unaweza kavaa aina hizi za nguo. Na ndio maana nikawaambieni kwamba TZ Fashion ni sehemu ya wewe kuweza kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion. Vitenge bado vinaendelea kufumuka jamani. Vitenge vizuri, ukiangalia material, vigauni, unaona gauni la tight hapo jamani, zuri kabisa. Nimependa huo mshono huko juu ulivyokaa. Hapa tunaona hiyo nguo ni extra, kistaarabu kabisa, nguo ndefu, mtandio, ameweza kupendeza sana katika muonekano huu ambao tunauona. Bado tunaendelea na vitenge kama nilivyowaambieni, mishono itakuwa na vitenge, itakuwa na outfit za graduation pamoja na nguo za wedding. Kwa hiyo this video itakuwa ina mambo mengi sana. Usiondoke, endelea kubaki nami tuweze kuona mishono hii classic ambayo nimeweza kukuwekea hapa, na I hope katika video hii utakuwa umeenjoy sana, umefurahi. Asanteni sana kwa wale ambao wanani support, wananifuatilia, na asanteni sana kwa wale ambao wana comment, wana like na kushare. Mungu awabariki sana, endeleeni kucomment, kulike na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Mambo ni bolbol, mambo ni moto, mambo yapo hot hot and hot. Jamani, still bado tunaendelea na mishono mingine. Hii nilishaiweka lakini pia imeweza kuingia. Tukiangalia hapo Hamisa Mobetto pia ameweza kuingia katika muonekano wa hilo vazi. Hapo tunaona kwamba classic mixing dress ndio hizo hapo, nzuri kabisa, zote ni classic mixing dress, ni nzuri na za kuvutia sana. Still bado tunaendelea kutamba nazo jamani. Tunaona hapo mishono ilivyotubu na kutulia. Mishono ni classic, mishono ni mizuri. Hata ukiangalia jamani guys, bado inaendelea kutamba. Hapa tunamalizia na mishono yetu mingine ya magauni ambayo inauzwa kwa shilingi 35,000 tu. Unapata aina hizi za nguo nzuri na za kuvutia sana, na I hope katika video hii umeenjoy sana katika mishono ambayo nimekuwekea na umejifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakieni siku njema na weekend njema pia. Bye.